Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri itwayo Ipo Siku. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Jessica alipokuwa akizungumza na Dr. Anton akiwa anambembeleza aweze kuiharibu mimba ya Janet. Kiasi kikubwa cha fedha alichoahidiwa kulipwa baada ya kuikamilisha kazi ile kilimfanya Dr. Anton azidi kufikiria kwa kina juu ya maamuzi yapi ayachukue kuhusiana na lile. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Isaac Frolian. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0652 49 57 50. Na mimi ni msimuliaji wako naitwa Ibrahim Kalage. Unaweza kunipata kwa nambari ya 0713 88 23 52. Karibu tusonge nayo katika sehemu ya 4. Ilimchukua muda kidogo kwa Dr. Anton kuweza kulifikiria ombi la Jessica, na baada ya kufikiria sana, mwisho akaamua kufanya maamuzi ambayo aliyaona yapo sahihi kwa upande wake. Sawa, nimekubali kufanya kazi hii lakini kwa masharti, alisema Dr. Anton. Bila shaka wewe zungumza tu, aliongea Jessica huku akiwa na tabasamu. Kwanza naomba uelewe shughuli hii tunayoenda kuifanya ni ngumu sana, na maisha ya Janet yatakuwa yapo hatarini, maana kwa kiasi fulani mimba yake imeshakuwa kubwa. Hivyo naomba uwe tayari kwa lolote lile litakalojitokeza, na ni muhimu jambo hili likawa siri kati yangu mimi na wewe. Asante sana Dr. Anton, lakini pia usio na shaka yoyote ile, hata kama itatokea Janet atapoteza maisha yake, cha muhimu ni lazima mtoto huyu afie humo humo alipo. Na kutegemea sana Dr. Anton, naamini hutoniangusha katika hili, sawa? Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Dr. Anton pamoja na Jessica ambaye alijitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kumshawishi Dr. Anton mpaka akaweza kukubali kuifanya kazi ile. Baada ya kumaliza maongezi yale, Jessica alitoka pale hospitalini akiwa na furaha sana, huku akiamini kupitia lile amemkomoa Jessica kwa kila kitu. Pamoja na kuafikiana na Jessica kuwa yuko tayari kuweza kuitenda kazi ile, lakini moyoni mwa Dr. Anton alikuwa na dhamira nyingine kabisa, na hasa zaidi ya kumsaidia Janet aweze kujifungua salama salmini. Dr. Anton alidhamiria kumsaidia Janet katika jambo lile kwa kuwa alikuwa akitambua changamoto nyingi ambazo Janet pamoja na marehemu mume wake walikuwa wanazipitia wakati wakiwa wanahangaika kutafuta mtoto. Hivyo ndiyo maana akaamua kuchukua uangalifu mkubwa sana kwa Janet na kuhakikisha huduma zote muhimu zinapatikana kwa wakati sahihi kwa lengo la kulinda ukuaji wa mtoto aliye tumboni. Kwa kuwa alihakikishiwa kuwa kazi yake imeshakamilika, Jessica hakuwa na shaka tena wala kupoteza muda wake kwenda kumuona Janet hospitalini. Zaidi aliendelea kutanua mali zilizochumwa na marehemu kaka yake pamoja na wifi yake, huku akiamini sasa ndio wakati wake wa kufanya kila litakalo na hakuna mtu yoyote yule wala kikaragosi yoyote yule ataikuwa kikwazo kwa upande wake. Siku na miezi ilizidi kukatika na hatimaye siku ya kujifungua kwa Janet iliwadia. Lakini cha kushangaza, wakati wa kujifungua kwake uchungu wake ulichukua muda mrefu sana mpaka ikawafanya madaktari waanze kuingiwa na wasiwasi kuhusiana na lile. Ilimchukua takriban siku nzima kwa Janet kuendelea kuugulia maumivu na uchungu aliokuwa anaupata, ndipo alipobahatika kujifungua mtoto mwenye jinsia ya kike. Kutokana na uchungu wa kujifungua kwake kuchukua muda mrefu sana, ilimpelekea kupoteza damu nyingi pamoja na mwili wake kudhoofika sana, licha ya kuwa alifanikiwa kujifungua salama. Yote kwa yote, Dr. Anton alimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa Janet kuweza kujifungua salama, lakini zaidi akataka kuchukua uangalifu mkubwa mtoto yule, maana alitambua Janet hatoweza kumtunza mtoto yule kutokana na hali aliyokuwa nayo, hivyo alijitahidi kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto. Baada ya wiki mbili kupita tangu mtoto yule azaliwe, na Janet akiwa amempatia mtoto wake jina la Angel, na hii ni kutokana na mazingira aliyompata mtoto yule, Dr. Anton akamchukua mtoto yule na kumpeleka katika hospitali maalum inayohusika katika kulea watoto wadogo ili atunzwe katika mazingira mazuri na kwa usalama mkubwa sana. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo Angel aliendelea kukua vizuri, huku Dr. Anton akijitahidi kutumia kiasi cha fedha ambacho alilipwa na Jessica baada ya kumdanganya kuwa amekamilisha kazi yake na kupeleka mahitaji mbalimbali yaliyokuwa yanahitajika kwa ajili ya mtoto mpaka alipofikia umri wa miaka 6, ambapo Angel alihamishiwa katika kituo cha kulelea watoto yatima maana hospitali aliyokuwa akilelewa hapo awali ilikuwa inatunza na kulea watoto mpaka watapofika miaka 5 tu. Kwa kipindi chote hicho Janet hakuweza kubahatika kumuona mtoto wake, na kila alipomuuliza Dr. Anton ni wapi mtoto wake alipo, Dr. Anton hakuwa tayari kumweleza zaidi. Alimjibu kuwa Angel yuko mahali salama na yupo sehemu sahihi, hivyo asiwe na shaka yoyote ile. Dr. Anton hakuhitaji Janet afahamu ni wapi alipo mtoto wake wala kumkutanisha naye kwa lengo la kumlinda Angel asije kupata matatizo ama tatizo lolote lile, kwa maana alihisi kama atagundulika yuko hai, maisha yake yatakuwa yapo hatarini sana. Alipofikisha umri wa miaka 7, Angel alianzishwa darasa la kwanza katika shule moja isiyokuwa ya kiserikali, yani private school, ili apate elimu itakayomsaidia katika maisha yake ya baadaye. Japokuwa umri wake ulikuwa ni mdogo, lakini Angel alikuwa ni mtoto mwenye ufahamu mkubwa sana na aliweka jitihada zake katika kuitafuta elimu, maana aliaminishwa ile ndio njia sahihi ya kupitia kwa ajili ya kutengeneza kesho yake. Utulivu mkubwa na hekima aliyojaliwa kuwa nayo ilimpelekea Angel afanye vizuri katika masomo yake, na tangu aanze darasa la kwanza mpaka afike darasa la 4 aliendelea kuwashangaza walimu wake, maana hawakuwahi kushuhudia mtoto mwenye uwezo wa kitaaluma kama wa kwake. Uwezo wake kuwa mzuri darasani ulimfanya Angel ajizolee marafiki wengi pale shuleni, japo wengi walikuwa wema kwake, lakini wengine hawakuwa wema kwake, bali walitengeneza urafiki naye kwa ajili ya kukamilisha malengo yao binafsi. Ikiwa ni jioni moja baada ya kumaliza ratiba ya masomo siku hiyo, Angel akiwa amejituliza nje ya shule kidogo huku akimsubiri Dr. Anton afike mahali pale amchukue na kumrudisha katika kituo anachoishi, mara anatokea mtu na kumsemesha Angel. Hujambo binti mzuri, alizungumza yule mtu na kumuuliza Angel.
Si jambo mjomba, shikamoo,
alisema Angel na kumsalimia yule mtu ambaye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumuona katika mazingira yale ya shule yao. Maraba mwanangu, mimi naitwa Nkonei, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Marikia.
Marikia, hapo umenidanganya mjomba, si ndio eh?
Aku, hata sijakudanganya, hilo ndo jina langu,
alisema Angel na kumfanya yule mtu aliyejitambulisha kwa jina la Nelly atabasamu kidogo huku akiketi karibu na Angel, maana alianza kunogewa na mazungumzo yale.
Kwani wewe Uncle Nelly umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu.
Haya niambie neno Malikia kwa Kiingereza linaitwaje?
Aliuliza Angel na kumfanya Nelly angue kicheko kikubwa, maana hakuwahi kuona mtoto mdogo mwenye uelewa mkubwa kama aliyokuwa nao Angel. Wakiwa wanaendelea kupiga stori mbalimbali huku Angel akiwa anamsubiri Dr. Anthony, mara anafika Beatrice mahali pale. Beatrice alikuwa ni mwanafunzi mwenzake na Angel ambaye wote walikuwa wakisoma darasa moja. Baada ya kufika pale, Beatrice alimsalimia baba yake ambaye alikuwa amefika pale shuleni kumchukua. Kisha akazungumza neno ambalo lilimfanya Angel ahuzunike mno. Je, ni neno gani hilo ambalo lilimfanya Angel ahuzunike? Katika sehemu hii tunaona Janet anafanikiwa kujifungua mtoto wa kike na Dr. Anton anajitolea kumlea mtoto yule kwa siri sana, huku akijitahidi kuhakikisha yale yote mahitaji ya msingi yanamfikia Angel kwa wakati. Sasa tuendelee kuwa pamoja katika sehemu ijayo ili kuendelea kufahamu mengi kuhusiana na simulizi hii nzuri iitwayo Ipo Siku. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii anaitwa Isaac Frolian. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0652 49 57 50. Na mimi msimuliaji wako naitwa Ibrahim Kalage. Unaweza kunipata kwa nambari ya 0713 88 23 52. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuzipata simulizi zingine ikiwemo na hii nzuri kutokea hapa Bongo Zone TV. Tukutane kwenye episode ijayo. Asante.